Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Karen Bujulu pamoja na Tanasha Donna Oketch. Utajiuliza kwamba Karen Bujulu, Tanasha Donna na Juma Lokole vipi tena? Sasa nimetoka kuletea video ambayo Juma Lokole bwana akaweza kuiposti. Alikutana na Karen Bujulu sehemu na akawa anamsifia pale, anasema kwamba Juma Jux alirogwa na nini, haiwezekani aisee kumwacha mwanamke mrembo kama wewe na nini, akawa anamjaza pale kwelikweli maneno Karen Bujulu. Karen Bujulu bwana akawa anacheka na kufurahi sana pale. Sasa Juma Lokole baada ya kuwa ameiposti hiyo video, hebu nadhani tuiangalie hapo.
Bujulu ndo wewe. Hivi naye alilogwa au kweli? Ona mguu kwanza. Eh? We Karen wewe.
Hapa kamera imtendei yake.
Mama. Kamera yenyewe mtendei yake ya Mungu hamna taa. Bujulu ndo wewe. Hivi naye alilogwa au kweli? Ona mguu kwanza. Eh? We Karen wewe.
Hapa kamera imtendei yake.
Mama. Kamera yenyewe mtendei yake ya Mungu hamna taa.
Kuna shabiki hapa anajiita Husna Tanzania, kaja kaandika kwamba ukimuona Tanasha pia umwambie hivyo hivyo. Kwamba ukimuona Tanasha pia umwambie hivyo hivyo kwamba Tanasha we ni mzuri hivyo, inakuwaje Diamond Platnumz yakuache? Inawezekana yule jamaa alirogwa yule. Kwamba bwana Tanasha kwa sababu ni mzuri kuliko Zuchu. Kwa hivyo Juma Lokole pia wanamwambia kwamba utakapokutana na Tanasha mwambie hivyo hivyo. Kwamba bwana Diamond Platnumz inawezekana alirogwa yule, alirogwa na Zuchu, Zuchu alimroga Diamond. Haiwezekani amwache mwanamke mrembo kama Tanasha Donna Oketch. Sasa baada ya huyo kuwa ameandika hivyo kwamba ukimuona Tanasha Donna Oketch pia umwambie hivyo hivyo, huyu akaja akasema tena Diamond Platnumz kwa Tanasha ndo alirogwa kabisa, tena Tanasha ni mzuri mara 1000 kuliko Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba sana tu alikufa kaoza na king'ang'a anajua wazi pale bwana wake apindui. Sema Tanasha mwenyewe mambo mengi, hana muda wa kulazimisha. So huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz kwa Tanasha alikufa kaoza, na hata Zuchu anajua pia Diamond Platnumz kwa Tanasha hapindui. Lakini sema tu ndo hivyo, Tanasha mambo mengi, Tanasha ana vitu vingi, kwamba hana muda wa kubembeleza. Huyu akaja akasema kwamba live kabisa, uwi kama malaika Tanasha. Huyu akaja akasema exactly kabisa, ukimuona Tanasha kama umeona malaika, kwa sababu kwamba safi kwa bosi wake hawezi. So huyu hapa anasema kwamba Juma Lokole atasifia tu kwa wengine, lakini kwa bosi wake hawezi kusema hivyo. Kwa sababu kwamba kabisa asijasahaulishe, tutamkumbusha. Ya kwao anayafungia kimdomo, kafiata kweli kweli, anakera sana huyu jamaa. So huyu hapa anasema kwamba mambo yao Juma Lokole yeye anayafungia mdomo, lakini ya wengine huyu akasema kwamba labda asingeongeza makalio na mdomo angelikuwa mzuri, lakini alivyoongeza makalio na mdomo kawa mbaya bwana. So huyu hapa anasema kwamba labda Tanasha asingeongeza makalio na mdomo, hapo ingelikuwa ni bomba, lakini kwa sasa hapana. Huyu akasema kwamba mafans wa anayetafuta Amanda tutakutukana hatari. Huyu akaja akasema kwamba still Tanasha ni yule yule, she is beautiful, ila midomo sio permanently. Ile midomo sio permanently na shape yake pia haijachuja, haichukizi, haijachukiza. So huyu hapa anasema kwamba Tanasha bado ni mzuri tu, hata zile surgery ambazo hazifanya za mdomo sijui nini sio permanent. Hata pia shape yake haichukizi. Tanasha ni mrembo sana, kwa sababu kwamba it is still fake. Wanawake mnatetea kwa nini akaweke makalio na midomo fake? So huyu hapa anasema kwamba hata kama haichukizi na hata kama midomo yake aliyoiweka sio permanent, kwamba hata kama shape yake haichukizi na hata kama midomo yake aliyoiweka sio permanent, lakini why aweke fake? Kwa nini aweke vitu fake kwenye mwili wake? Kwa sababu kwamba beautiful kaliwa kaachwa mpaka sahihi hana bwana, atoe makalio na lipsi na lipsi, hakuna mwanaume anataka BBL.
So huyu hapa anasema eti Tanasha atoe makalio na lips, hakuna mwanamume anataka BBL. Kwa sababu kwamba kwani hata wewe si umeliwa umeachwa, mbona kawaida tu eti. Anasema hakuna mwanaume anayependa BBL. Aendelea kujidanganya hivyo hivyo. Kila mwanaume kuna anachokipenda. Ndio maana pia Jux akamuoa Priscilla na sio huyu Karen anayesifiwa hapa. Huyu akaja akasema kwamba na wamesha panic hawa. Kwa sababu kwamba na maamuzi yake hata wewe kwamba ni maamuzi yake hata wewe pia unaweza ukaweka. Kwamba bwana Tanasha ni maamuzi yake kuweka hizo vitu. So huyu hapa anamwambia kwamba hata wewe pia unaweza ukaweka. Huyu akaja akasema watajijua zao huko. Huyu akaja akasema kwamba msiompenda Zuchu mnawahi kupaniki. Huyu akaja akasema pia kwamba sijawahi kumchukia Zuchu hata siku moja. Mimi ni mmoja wa watu wanaomteteaga sana. Ila nimelinganisha kile anachokifanya Juma Lokole juu ya Priscilla. Ana maana gani kusema Jux alirogwa? Kama hajapenda mimi, kwamba kama hujapenda mimi kuongea hivyo basi mkosoe Juma Lokole pia. So huyu hapa anasimamia hoja yake kwamba bwana yeye anasema kulingana na kila ambacho Juma Lokole amekifanya, kwamba msifia Priscilla kwa kusema eti Jux, kumsifia Karen Bujulu kwa kusema Juma Jux alilogwa. Yakasema pia kwamba muda mwingine kaa kimya basi. Huyu akaja akasema kabisa. Huyu akaja akasema tusemeni tu ukweli, huyu binti ni mzuri mno. Anasema hata huyo Juma hakufiti hapo hakufiti pako mahali pazuri zaidi panamsubiri walae. So anamsifia Karen Bujulu. Huyu akaja akasema kwamba unaweza kuwa mzuri kuliko mke wake, lakini mke wake ni mke wake tu. Huyu akasema kwamba sorry guys, hivi Karen Bujulu ni kabila gani? Maana anaongea kama Mnyarwanda vile. Huyu akaja akasema ni Meru. Huyu akasema kwamba kwani nyewe wenzetu mnaangalia nini kwa wanawake? Huyu akaja akasema pia kwamba Karen ni mzuri sio tule tu chaijiaba. Kwamba sio tule chaijiaba Mkambala. Huyu akasema pia kwamba hakuna wivu, but tunajaribu kusema tu kweli. Maybe next time itakuwa nzuri kwake. Kupitia sisi ni mrembo mno na hawezi kukosa, arekebisha alipokosea. Mimi nina matege tu ya kutosha na nipo ndani ya ndoa, akili mtu wangu. Wanaume akitaka future na wewe hatuangalia chochote mkiwa mmezoeana. Hivyo vitu vyote vinakuja kufunikwa na akili. Kama huna akili ya kutosha, basi hivyo vitu vyote vitaonekana, lakini kama ndo mwenzangu na mie, ndoa itakuwa kitu kigumu sana kwako. Jamani, tujishughulishe wakati mwingine, Mungu anatuletea blessings, tunazipiga teke kwa ujinga wa vitu vidogo vidogo sana. So huyu hapa anasema kwamba hata kama ukiwa mzuri vipi, kama huna akili mwanaume lazima akupige chini.